Usidharau hata siku moja habari ya kitu kinachoitwa kanisa la Mungu. Ni rahisi katika maisha ya dunia ya maisha wakati huu kuta watu hawana heshima kwa kitu kinaitwa kanisa. Usichukulie kanisa la Mungu kawaida kawaida hata kidogo, sababu unakuja nakaa hapa fanya hiki, utakuta huyu hata utahubiriwa. Usichukulie kanisa la Mungu kawaida, ili mradi ujue ya kwamba hili ni kanisa la Mungu. Ukishajua kanisa la Mungu usifanye mchezo. Kila kitu Mungu anachokifanya anakifanya kwa kanisa. Tumaini letu lilonalo la Kristo kuja na Kristo kutupa uzima wa milele linapatikana katika kanisa. Yesu harudi kwenye majumba ya watu, harudi nyumbani kwako au chumbani kwako. Anakuja kwenye kanisa. Ni kweli kanisa ni nyumba, na hata Yesu anasema nyumba ya Mungu. Ndio maana hakuwa na utani kabisa alivyokuta kuna watu wanafanya mchezo kwenye nyumba ya Mungu. Usimwendekeze mtu anayefanya mchezo na kanisa la Mungu. Yesu Kristo hakufanya hivyo. Alivyoingia Yerusalemu hekaluni, hakufanya mchezo hata kidogo na watu ambao walikuwa wanatumia vibaya kanisa, nyumba ya Mungu. Hakufanya mchezo. Manake inawezekana kabisa kubadilika kutoka kwenye kanisa la Mungu kuwa kanisa la kitu kingine. Haleluya. Ndio maana anaainisha walio nje na walio ndani ya kanisa, akionyesha kwamba hawa watu wanapaswa kuwa tofauti, hawapaswi kuwa sawa. Huo mstari wa 15 anasema nje kuna mbwa. Hili neno mbwa limebeba mambo mengi: wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na kila mtu apendao uongo na kufanya. Hawa ni kitu kimoja, wako nje, hawapaswi kuwa ndani ya kanisa, wako nje ya kanisa. Ukiwa nje unakaribishwa ndani, ukishafika ndani haya unayaacha, maana haya ni ya walioko nje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa katika mwili, kabla na haswa baada ya kuanza kazi yake, maisha yake sehemu kubwa ilikuwa ni kwenye mahekalu na kwenye masinagogi, ambayo tunaweza kusema kwa wakati wake ndio makanisa yaliyokuwepo. Akiwa na miaka 12, wazazi wake walikuwa ni watu wana kanisa. Wakati huo kanisa liko Yerusalemu peke yake, wanafunga safari wanakwenda kule. Ilianza hata tangia Agano la Kale. Unafahamu habari la hekalu la Mungu lililokuwa Shilo chini ya kuhani Eli. Watu walikuwa wakifunga safari kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu la Mungu kule kuabudu na kufanya mambo ya ibada, kutolea sadaka na kupokea baraka kule. Na Yesu alikuwa akiandamana wazazi wake wanaenda hekaluni. Alipobaki kule akiwa anajifunza kwenye nyumba, wazazi wake walipokuja aliwaambia, hamjui ya kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Wewe kama Mkristo, kanisani ni nyumba ya baba yako. Sisi kanisa ni nyumba ya baba yetu. Hatupaswi kufanya mzaha na kanisa na chochote kile kinachohusiana na kanisa, kama vile Yesu hakufanya mzaha. Kwenye nyumba ya baba yetu tunaenda kutafuta ushirika na Baba, tunaenda kupokea baraka kutoka kwa Mungu, tunaenda kumwabudu baba yetu, tunaenda kumtukuza Mungu, kumtolea sadaka za sifa, za shukrani, dhabihu za kila aina. Kwa hiyo sio mahali pa mchezo. Kanisani tunaenda kupata uzima, tunakutana huo mtu wa uzima, Yesu Kristo. Unapokwenda pale lazima uende katika hali ya usafi, nguo zako zimefuliwa, matendo yako yakiwa safi, kama unataka kupokea kile ambacho kinapatikana katika nyumba ya Mungu. Kanisani sio mahali pa kuzoea. Sema hili jengo liko pale bwana, nitaenda tu kiamua. Sio mahali pa kuzoea, wala sio mahali pa kuamua tu kwenda au kutokwenda kama unavyotaka. Haleluya. Labda kama humjui Mungu. Tunajua kwa nini Mungu alilikataa kanisa la kwanza la Shilo, kwa sababu watoto wa kuhani waliingiza mambo ya nje huko, halafu kuhani hakukemea, Mungu akachukia, kaangamiza ile hekalu la Shilo. Vivyo hivyo Mungu anawaasa wana wa Israeli. Sababu kubwa iliyofanya awaangamize baada ya kuwaweka katika urithi wao kwenye nchi ya ahadi ni kwa sababu walinajisi hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu.